Karibu on board flight 178 na Richie, na destination ya leo ya flight 178 ni mpaka nchini Marekani ama ukipenda USA, ambapo mwaka 2002 mwanamke mmoja ambaye anatambulika kama Aileen Wuornos alinyongwa baada ya kupatikana na makosa ya kuua takriban wanaume 7 ndani ya mwaka mmoja. Huyu binti alizaliwa mwaka 1956 na punde tu baada ya kuzaliwa, ama tuseme akiwa na umri mdogo sana wa miezi 6 pekee, alitelekezwa na mamake na akaenda kulelewa kwa bibi. Pale kwa bibi, nyanyake alikuwa mlevi wa kupindukia na babu yake alikuwa mkatili, alikuwa anampitishia vitendo vya ukatili ambao unaupita unyama wa wanyama porini. Hata hivyo, hili ni swala ambalo halikumzuia Aileen kukua ama kuendelea kukua. Kumbuka kwamba mamake ameshamtelekeza tayari, akaenda kulelewa kwa bibi. So Aileen akiwa na miaka 2, baba yake mzazi naye alijitia kitanzi na kafariki akiwa jela wakati alikuwa anahudumia kifungo baada ya kupatikana na kosa la kuteka na kunajisi mtoto. Aileen akiwa na umri wa miaka 13 hivi alikuwa keshabakwa na tayari anabeba mimba, na baadaye hata masomo akayaacha. Babu yake alipomfukuza kutoka pale nyumbani, Aileen hakuwa na la kufanya, hakuwa na yeyote ambaye anaweza mkimbilia, hakuwa na pahali pa kujistiri kutokana na tabu tofauti ambazo alikuwa anapitia za maisha. Kwa hiyo alifanyaje? Yeye na mawazo yake akaona ni heri aingilie biashara ya kujiuza kimwili ili angalau apate fedha kidogo kidogo hapa na pale za kuweza kukidhi mahitaji yake ya kimsingi. Akaingia katika ile biashara na akafanya vizuri sana. Hii biashara alikuwa anaifanya katika barabara tofauti kuu pale mjini Florida. Lakini maisha yake yalibadilika akiwa na umri wa miaka 33. Hapo ndio maisha yake yalichukua mwelekeo mpya, yaliturn 360 degrees na yakaanza ni kama ambayo yameanza upya. Kwa nini? Baada ya kupitia miaka mingi ya mateso, dhulma, vitendo vya kikatili kwenye mikono ya wanaume, aliamua sasa wakati umefika aanze kulipiza kisasi kwa yote ambayo alipitia. Mwanzo wa kupata malezi mazuri, hakupata malezi ya wazazi wote wawili, na pia haki zake za kibinadamu zilikiukwa na wengi, hususan wanaume. Hiyo alikuwa anaonyoshea wanaume kidole cha lawama. Sasa hii siku moja ametokea mwanaume mmoja ambaye alikuwa anaendesha gari lake taratibu, pole pole, akitafuta mahali ambapo labda anaweza akapata mtu mwanamke waende wakale raha pamoja. Yani alikuwa anataka kununua hiyo huduma ya ngono. Kwa hiyo ikakuwaje sasa? Akapatana na Aileen, mwanamke mrembo mzuri kabisa, yuko vizuri tu. Wakaongea, wakajadiliana mpaka wakaelewana na wakaamua kwamba waende mahali ambapo wangefanya mambo yao. So walipoenda kwenye yale maeneo na wakaanza kufanya mambo yao, Aileen tu aligutuka, akachukua bunduki, akapiga huyo mwanaume risasi, kisha yeye akaondoka na gari la huyo mwanaume, na hiyo ni baada ya kumwibia vifaa tofauti tofauti ama vitu tofauti tofauti ambavyo walikuwa na miliki wakati wa tukio. Na huo ndio kwa mwanzo wa msururu wa mauaji ambayo Aileen alitelekeza ndani ya mwaka mmoja. Yaani tangia Novemba ya mwaka 1989 hadi Novemba ya mwaka 1990. Katika hicho kipindi cha mwaka mmoja tu, huyu mwanamke aliua wanaume wangapi? 9. Hakuenda mbali, maanake wanasema za mwizi ni 40. Japo hujui 40 ni lini. Unaweza ukaanza leo na ikawa ndio hiyo hiyo ya 40 ambayo umeanza. Kwa hiyo tahadhari. Hata hivyo, Aileen alitiwa mbaroni. Alipotiwa mbaroni na kupelekwa polisi, akafunguliwa mashtaka. Baada ya kufunguliwa mashtaka na kushtakiwa kwa kosa la uuaji na wizi, yeye kwanza alisema kwamba alikuwa na act in self defense, kwamba yule mwanaume alikuwa anajaribu kumbaka. Kwa hiyo lazima angejidefend, angejitetea kutoka kwa mikono ya ukatili ya yule mwanaume, lakini mambo hayakuwa hivyo. Hata hivyo, hii kesi yake ilichukua mwelekeo mpya baada ya mpenzi wake wa kike kumsaliti. Unajua, wakati Aileen anajiuza alikuwa tayari ashapata mpenzi wa kike ambao walikuwa wanafanya mambo yao ndani. Lakini kwa sababu Aileen amelelewa mazingira ya umaskini, yani umaskini wa kunuka, hakuwa na lingine, na baada ya kupata mpenzi alikuwa anaenda anafanya hii biashara ya kujiuza, alafu anarudi na zile fedha amepata huko nje wanazitumia pamoja. Kwa hiyo huyo mpenzi wake wa kike alikuwa anajua kila kitu, nje ndani, ndani nje. Kwa hiyo huyo mwanamke ndiye akakuwa nani? Shahidi mkuu kwa hii kesi. Yeye ndiye akaelezea makosa yote na mambo yote kama ambavyo yalitendeka na kama ambavyo Aileen aliyatenda. Kwa hiyo ikakuwaje sasa? Aileen akahukumiwa kifo kwa makosa ya nini? Ya kuua. Mwanzo alihukumiwa kifo kwa sababu ya kuua mtu mmoja, lakini baadaye ndio mambo yakaendelea kutokea zaidi na kujulikana kwamba aliua takriban watu 7 hivi, na wote wanaume. Na wote aliwaua kwa njia ya kuwapiga risasi, kuwaibia magari na kuwaibia kila kitu na kuwaibia mali yote ambayo walikuwa na miliki wakati wa tukio hilo. Kwa hiyo Aileen akapatikana na makosa ya kuua. Na hapo akahukumiwa nini? Kifo. Kuanzia miaka 1993 hapo hivi, mawakili wake walijaribu kung'ang'ana kumuondolea hiyo hukumu ya kifo, lakini ikazidikana. Kwa hiyo wakati tunaingia miaka 2000 hivi, ndio Aileen akainua mikono akasema hataki kwamba kesi zake zikatwe rufaa tena, na yeye alikuwa tayari kufa. Kwa hiyo aliuawa mwaka 2002 na akawa mwanamke wa kwanza kuuawa ama kunyongwa mjini Florida kwa takriban muda wa karne moja hivi.